Nimekuwa simjui baba wala mama. Mimi nilikuwa naishi na wajomba zangu, kwa hiyo nilikuwa najua mama yangu ni shangazi yangu, mjomba wangu ndo baba yangu. Mama yangu sasa anamuita shangazi, kumbe yule ndo mama yangu. Alafu shangazi ndo anamuita mama. Babangu mkubwa anajua nyumbani wananitafuta, washenda na polisi. Yeye ndo ananiona ananiita Meshaki. Mimi nashtuka, nani ananijua huku? Kumwangalia babangu mkubwa, natamani kumkimbia, lakini hela sijalipwa, inabidi nisubiri nilipwe hela na ule mtu ambao nimembebea mzigo. Siwezi kuiacha hela, lazima niichukue kabisa hela. Na yeye ndo ananisogelea sasa.
Ni siku nyingine tena nzuri kabisa katika mwendelezo wa habari, matukio pamoja na mikasa ndani ya exclusive interview za Tiki TV. Leo nipo na brother ambaye amepitia mambo mengi mazito na makubwa ambayo ameona sio vyema akaendelea kuyashikilia peke yake, ameamua kuyashare na wanafamilia wa Tiki TV. Na kabla ya kusikia kutoka kwake, niwakumbushe tu, kila sekunde moja ina thamani kubwa zaidi katika maisha, hakuna muda wa kuupoteza. Bofya subscribe kisha alama ya kengele, tuwe familia moja. Tiki TV kiakili zaidi. Mimi naitwa Kelvin Shayo. Brother, mambo vipi?
Safi.
Hongera kwa majukumu.
Namshukuru Mungu ni fresh. Kwa jina naitwa Meshack Dickson Mgwavano.
Mzaliwa wa wapi, mwaka gani, katika familia ya watoto wangapi?
Mimi ni mzaliwa wa Iringa katika watoto 13, kwa sababu kwa baba tupo 13.
Naam. Hongera zake mzee. Nani anaitwa?
Aitwa Dickson Ambrose Mgwavano.
Pongezi kwake, watoto 13. Ukiwa wangapi wewe?
Mimi ni mtoto wa pili kwa babangu, lakini tupo 13, ambapo kwa mamangu mdogo wapo 11.
Nice.
Kwa hiyo mimi kama mtoto wa nje ndio tukamilika pale 13.
I say, kama wa pili ndo upo hivi na hao wengine wadogo, manake timu inaweza kuendelea.
Timu inaendelea.
Sawa sawa. Kutokea Iringa sehemu gani?
Iringa sehemu moja inaitwa Itamba.
Sawa. Kutokea pale Itamba Iringa, ukiwa mtoto wa pili, unazaliwa unaanza kutambua au kuelewa kwamba unaitika kwa jina la Meshack. Safari yako ya maisha kutokea Itamba pale, Meshack akiwa mdogo mpaka anakuwa mpaka leo hii tunazungumza naye ndani ya jiji la Dar es Salaam, ilikuwaje?
Nimepitia changamoto nyingi katika ukuaji wangu, kwa sababu mara ya kwanza nakumbuka nilipokuwa mdogo, almost darasa la pili la tatu, nilikuwa simjui baba yangu.
Naam.
Yaani na kisa cha kuto kumjua baba yangu ilitokana hata kutokana na mazingira mamangu alivyopata mimba akiwa bado yuko shule. Kwa bi mkubwa alimficha mama. Kwa asilimia kubwa mimi nimelelewa na wajomba zangu. Katika changamoto ambazo sitazisahau katika maisha yangu, changamoto ya kutoka kwa mjomba kwenda kwa bibi. Nilipitia wakati mgumu sana. Katika ukuaji wangu mimi nilipokuwa mdogo nilikuwa simjui baba yangu. Nilikuwa simjui kabisa baba yangu mpaka anakuja kufika darasa la 4 ndio nakuja kumjua baba.
Ilikuwaje?
Mpaka anakuja kumjua baba kutokana na maneno ya watu wanavyozungumza, kwa sababu mimi mamangu sijabahatika kumuona ndani ya miaka 4 ninavyokuwa, kwa sababu ninavyokuwa nilikuwa nakuwa kwa mjomba wangu. Kwa mimi asilimia kubwa mimi sijanyonya. Nimekunywa maziwa ya ng'ombe mpaka unavyoniona hivi. Nimekuwa simjui baba wala mama. Mimi nilikuwa naishi na wajomba zangu, kwa hiyo nilikuwa najua mama yangu ni shangazi yangu, mjomba wangu ndo baba yangu. Ukuaji wangu wote. Kwa hiyo hata shule nilikuwa nimeandikishwa jina la Meshack Lielu, mjomba.
Mjomba huyo.
Umeona? Baada ya kufika darasa la 4 ile ndio nilikuja kuchange jina baada ya kumjua baba.
Ilikuwaje?
Ni maneno ya watu. Ni maneno ya watu na baadhi ya ndugu wa mzee walikuwa wakiniona wananiambia mimi, bwana babako yupo. Namuuliza babangu kani ni yupi? Mimi nilikuwa nakutana na ule mzee barabarani wakati naenda shule, sometimes akanipa 100 au akanipa 50, lakini simjui, mimi nahisi kama ni mtu ananipenda tu. Umeona? Kumbe kiundani yule mimi ni babangu. Katika mazingira ya kukua ndo vile nikaenda wakina mjomba wao wananificha, wananiambia bwana yule ndo babako. Wala hajawahi kunikaa na mimi wakaniambia bwana babako yupo. Kwa hiyo mimi nikirudi shule najua shangazi yangu ndo mama yangu, mjomba wangu ndo baba yangu. Baadaye baada ya kufika darasa la 4 ile, kwanza darasa la 3, nilipofika darasa la 3 kwenda darasa la 4 kuna changamoto nilipitia shuleni. Mimi nilikuwa na mtoto wa mjomba wangu naye.
Tumezaliwa wakati mmoja yani. Shuleni akawa ameandikwa Grace Lielu na mimi nimeandikwa Meshack Lielu. Changamoto ndio ikatokea pale.
Kwamba
Changamoto ikaja, nyinyi hamjapishana katika makuzi yenu, mnakuwa sawa. Inakuwaje tarehe aliyozaliwa huyu na wewe tarehe moja ni watoto mapacha? Ndio ikagundikana mimi na yule sio mapacha. Mimi nimezaliwa 95, yeye kazaliwa 96. Sema tu kwa sababu mimi nilichelewa kukua kutokana na mazingira nilokuwa naishi kupitia, kwa sababu sijanyonya yani. Kwa ikaenda ile ikaja ikaleta utata. Ikabidi sasa mimi ni change jina. Kutoka kwenye Meshaki Lielu ikabidi ni change kwenye Meshaki Mgwavano bila mimi kujua sasa. Lakini shuleni bado nikawa naitwa Meshaki Lielu. Baada ya kufika darasa la 4 ndo nikaanza kuitwa Meshaki Mgwavano. Ndo kipindi hicho mama kashatoka huko Mbeya kaja Iringa, ndo nakuja kuambiwa sasa huyu ndo mama yako. Ndo naanza kumfahamu mama yangu kipindi hicho niko darasa la 4. Kwenda Mbeya, alipelekwa Mbeya kutokana na mazingira pale nyumbani. Mama amepata ujauzito akiwa anasoma. Kwa alivyojifungua tu mimi, yeye akatolewa ili aendelee na masomo. Umeona?
Kwa huko alikuwa anasoma mbele.
Kwa Mbeya alikuwa anasoma. Kamaliza, baada ya kumaliza masomo ndo kurudi Iringa. Alivyorudi Iringa, mimi niko darasa la 4 tayari, mimi simjui, mimi nikawa namuita mama yangu, sasa namuita shangazi, kumbe yule ndo mama yangu. Hapo shangazi ndo namuita mama. Umeona changamoto iliyokuwepo hapo. Kwa nimekuja kukaa nikirudi shule ile, sasa mama yangu ambao mimi namuita shangazi ndo ananiambia, bwana Meshaki, unajua huyu ndo mama yako mzazi? Mimi nikawa siamini kwa sababu sijawahi kumuona. Sijawahi kumuona kabisa, lakini baada ya kwenda almost ndani ya wiki 3 au 4 nikazoea, ndo nikajua huyu ndo mama yangu mzazi. Kwa macho, yani kwa macho ninavyomuona mama alikuwa analia kwa sababu ye mwenyewe alikuwa haamini kama nimekuwa vile. Kwa sababu hata kwenye simu sijawahi kupewa nikaongea naye bwana, kwa sababu yeye mwenyewe simu alikuwa hana mama yangu. Kwa nikaja nikajua huyu ndo mama yangu. Hapo mama alivyorudi ikapelekea sasa na mimi kumjua baba yangu mzazi.
Ilikuwaje?
Mama alivyorudi, kuna siku nilikuwa nimekaa naye, japokuwa story nazisikia nyingi, lakini kuna siku nilikuwa nimekaa naye nikawa namuoji na mimi mdogo mdogo hivi, mama, kama wewe ndo mama yangu, babangu mzazi ni yupi? Mimi nataka kumjua. Nataka nimjue babangu mzazi ni yupi. Baadaye tulikuwa tunaenda mnadani, nakumbuka. Tunaenda mnadani. Baada ya kwenda mnadani tulikutana na mzee yupo kwenye baskeli naye ananyonga zake baskeli anaenda kwenye meshe zake. Kwa mamangu wewe hajamuita, lakini alinioneshea tu, Meshaki yule ndo baba yako mzazi.
Mzee Gwavano.
Mzee Mgwavano. Sasa hapo ndo naanza kumjua sasa huyu mzee Mgwavano ndo baba yangu.
Kaanza kuelewa ndo maana.
Na ndo maana nikaanza kuelewa, ndo maana huyu mzee nilikuwa nikikutana naye aniachi mikono mitupu, ana shilingi 100, shilingi 20 ananipa nikanunue vibama shule. Umeona? Nikirudi njiani ninapopita nyumbani kwake kwa mzee Mgwavano kwa kuna mti wa mpela. Kwa nikirudi nikimkuta kaka hapa, unakuta kachuma mapela matatu manne ananipa na atia kwenye begi. Mimi naondoka zangu, naenda zangu kwa mjomba.
Unaondoka. Mama alipokuoneshea ndo yule?
Baada ya mama kunioneshea, na mimi nilienda kumuuliza mjomba. Kwa sababu mjomba na mzee na babangu wapo kijiji kimoja. Kwa na mimi ilipaswa nini nikamuulize mjomba, mjomba, mbona tumekaa miaka yote mpaka nafika darasa la 4 uje kuniambia babangu yupi? Na wewe unamjua? Akanambia mimi sikupaswa kukutambulisha. Aliyopaswa kukutambulisha ni mama yako, si ni miongoni wa watu tuliokulea tu. Kwa hivyo vitu vingine mama yako ndo anaujua ukweli. Kwa sababu sisi tungekutambulisha afu akawa sio huyo, si baadaye ungetulaumu. Kwa hiyo nikagundua kumbe mama ndo ni njia kubwa ambayo ya kunitambulisha kujua sasa huyu sasa ndo babangu mzazi. Na kweli baada ya hapo nikajua sasa babangu ni Bwana Dickson Castle Mgwavano. Ndo nikajua huyu ndo babangu mzazi. Kwa hata shule sasa ikabidi sasa mamangu aende shule, likachenchiwe lile jina. Niitwe Meshack Dickson Mgwavano baada ya kuitwa Meshak Liel. Umeona? Ndio hivyo nikachange jina shule, nikatambulika kwa jina la Meshak Dickson Mgwavano. Sasa na mimi nikawa nina moyo sasa kusema kwa sababu nishamjua baba yangu, ngoja niende kwa baba yangu. Baba yangu muda huo ana mke mwingine. Umeona? Changamoto ikaanzia hapo. Sasa naanzaje kwenda kuishi kule kwa baba yangu endapo baba yangu naye ana mke mwingine na ana mtoto mwingine ambao ni dada yangu anaitwa Suzi. Anaitwa Suzi Mgwavano. Changamoto ikaanza pale. Sasa na mimi nikaanza kusema sio kweli, mimi lazima niishi na babangu kwa sababu babangu asilimia nyingi nilikuwa nikikutana naye ananipa viela vinini. Kwa lazima niende nikaangalia upendo wake mkubwa ni toka nilivyokuwa mdogo mpaka na hivi nakuja kumjua huyu ndo babangu au vipi. Kwa mjomba alikuwa amefuga sungura. Katika harakati za kufuga sungura pale kwa mjomba, sasa mimi natafuta njia ya kutoka kwa mjomba nini nikae kwa baba. Natokaje? Inabidi sasa hapo nianze kufanya utundu wa kuiba sungura ili mimi nitoke kwa mjomba niende nikaishi kwa baba yangu. Kwa nikipata mteja wa sungura nachukua sungura na muiba, ni sio kusema nachukua, naiba sungura naenda kuuza. Hapo sasa sio kuuza, unaenda kuuza kwa hela nyingi, hamna, unauza kwa shilingi 100 au shilingi 50. Unamuuza sungura ili uone ili uanzishe timbwili kule ili ufukuzwe, kwa sababu si ushamjua baba. Uende ukaishi kwa mzee, lakini mama bado anakaa hapo hapo kwa mjomba. Umeona? Sasa mama ananishauri unachokifanya Meshaki sio kitu kizuri, kwa sababu hawa wajomba zako ndo wamekulea. Alafu unataka kuharibu tena nyumbani uende kwa baba yako. Baba yako ana mke mwingine, utaweza kwenda kukaa kwa mamako mdogo? Mimi nasema mimi naweza, kwa sababu kama baba alikuwa anaonesha upendo ule, wacha mimi niende kule. Kwa kuna siku ambayo sitakuja kuisahau, baada ya kwenda kukatia majani ya sungura mimi sikuenda. Kurudi mjomba alinipiga. Mjomba kunipiga, mimi nikamwambia mjomba sitaweza kuvumilia kwa sababu nishamjua babangu, mimi naondoka naenda zangu kwa baba. Sasa mjomba akaniambia unasemaje? Mimi nikamwambia sio kweli, mimi naondoka zangu naenda zangu kwa baba kwa sababu mimi nishachoka kuishi mazingira hapa, kwa sababu kutoka hapa asubuhi nikiamka naenda shule, nikirudi mchana kuna kuchuma majani ya sungura, ikifika jioni naenda kuchukua maziwa, kwa sababu mjomba wangu mimi makuzi yake yote anauza maziwa ya kugandisha yale. Nikaona sio kweli, labda niende kwa mzee, nitakuwa nimepunguza zile kazi kidogo za kwa mjomba, niende sasa kwa mzee. Kweli lengo langu lilifanikiwa kwa zile timbuli zangu, naenda nikaagizwa kwenda kuchukua maziwa. Mimi maziwa nikauza, nikabakiza maziwa nusu. Nikaenda mtoni, nikachota maji nikajaza kwenye ndoo. Sasa maziwa na maji bwana ni vitu tofauti, vinatengana. Yakachemshwa, mtu anayejua anajua tu. Mjomba kuyaonja yale maziwa akanambia, maziwa leo yamemixiwa na maji mengi sana. Nikamwambia labda kule niliko yachukua. Sasa mjomba ana mawasiliano na watu wa kule, akapiga simu. Akaambia sio kweli, wewe unajua maziwa tunavyotoaga. Sasa pale ikabidi nianze kipigo sasa, kupigwa ili niseme ukweli. Sasa ikabidi sasa mimi niseme ukweli ili kujiokoa, ili nitoke pale kwa mjomba niende kwa baba. Nimepigwa baada ya kukimbia sasa kwenda kwa mzee. Sikufika nyumbani kwake mzee, nilikutana naye njiani anatoka kilabuni aenda nyumbani. Nikamwambia bwana baba, mimi nimechoka maisha kwa mjomba, inabidi nije niishi kwako. Baba akanambia huwezi kuja kuishi kwangu kwanza kwa sababu wajomba zako watanichukuliaje? Mimi nina mke mwingine, afu siwezi kukupokea hivi hivi mpaka niende nikae na mamako wa nyumbani kule ili nimuelekeze kama anaweza kukupokea au vipi, kwa sababu maamuzi haraka haraka kwa wazee wa kijijini na kipindi kile wa mama wa kijijini kukuelewa ni kazi ngumu ujue, sio mchezo. Kwa hiyo nikasema sasa kule nishaharibu, naendaje? Na mzee anitaki nisiende kwake mpaka mawasiliano yafanyike. Kwa pale mimi akili ya haraka haraka ikanituma niende kwa bibi mzaa mama, kwa sababu nilikuwa namjua bibi mzaa mama yangu. Ikabidi niende kwenda kule na nafukuzwa.
Huwezi kukaa huku, unaenda kwa mjomba wako aliyokulea. Mimi siwezi kukupokea tu kirahisi bila maamuzi kutoka kwa mjomba wako. Bibi kunifukuza, naenda wapi? Kwa mjomba nishaharibu. Afu na muda ushaenda kwenye saa 3 saa 4. Na kipande cha kutoka pale kwa bibi na kwenda kwa mjomba ni mbali. Afu kuna sehemu pana poli. Kulipita kwa usiku inakuwa kidogo ngumu peke yangu. Nikamwomba bibi, bibi naomba nilale. Asubuhi mimi ndagidamka kwa sababu nitakiwa niende shule. Ndagidamka niende kwa mjomba. Bibi akasema sawa, asubuhi na mapema mimi nitakuamsha uende kwa mjomba wako ili uende shule. Nikamwambia sawa. Nikalala kwa bibi. Asubuhi nikaamka, kuamka pale kwa bibi nikafika kwa mjomba. Bahati nzuri mjomba sikumkuta. Kwa changamoto haikuwa kubwa. Kwa nilipofika kwa mjomba mimi nikaoga. Kuoga uongo kwa sababu ni baridi asubuhi. Unachukua maji unapiga passport unanawa miguu. Iringa kuna baridi. Kwa maji bila kuchemsha huwezi kuoga. Nikanawa zangu miguu, nikabeba zangu mifuko kipindi kile mifuko ile ya unga kilo 5 ile ndo nimewekea daftari mle. Naenda shule. Kwenda shule kabla sijafika nikutana na mzee naye anatoka mlimani. Kuna mishe zake anarudi, nikakutana naye nikamuuliza mzee, kwa jana wewe ulinikataa, unajua mimi nimelala wapi? Mzee akaniambia kuanzia leo sasa ndio unaweza kuja kwa sababu nishaongea na mama yako, mambo yamekaa bomba. Nikasema sawa. Kwa mimi nikarudi, nimeenda shule. Nilivyorudi kutoka shule mimi madaftari nikafikisha kwa mzee. Advertise ya kwanza ndo naanza sasa maisha mapya kwa mamangu mdogo. Kwa mamangu mdogo naanzaje? Nguo nilizotoka nazo shule ndo ndabidi nishindie, asubuhi niondoke nazo kwenda shule. Mamangu mdogo akaniambia itakuwa ngumu. Kwa kitu cha msingi hapa Meshaki, wewe ni mwanangu, siwezi kukutupa. Kwa hiyo cha msingi hapa nenda kachukue nguo kwanza kwa mjomba wako, afu uje nazo zote huku. Kashishi sana naiwaza, nawaza kutoka hapa kwenda kwa mjomba naendaje kuzibeba zile nguo. Nikana huyo Grace ambaye nimekuwa naye pale kwa mjomba, nikamwambia bwana Gile, mimi nataka kwenda kukaa kule kwa baba, kwa hiyo naomba nisaidie zile nguo zangu nitolee nje, mimi nitakuja kuzibeba sehemu. Kumbe ninamwambia naye lazima akamshirikishe mjomba ambao ni baba yake, amshirikishe ili niweze kuzichukua nguo kiurahisi. Changamoto ikaanzia pale sasa. Nguo nazitoaje? Mjomba nguo zangu kazitoa tunakolala, kazipeleka nyumba kubwa. Sababu sikuwa nalala nyumba ndogo, kazipeleka nyumba kubwa. Nyumba kubwa huwezi kuingia bila wao kuwepo. Ukaanza mtihani pale sasa. Mimi napataka kwa baba, mjomba bado anahitaji mimi niishi pale kwa sababu udogo wangu mpaka kufikia darasa la 4 niko naye mjomba. Nikaona sio kweli, mimi siwezi kuendelea kukaa kwa mjomba na naondoka. Nikarudi sasa kwa baba. Naanza maisha mapya sasa kwa baba bila nguo.
Bila nguo.
Kwa kaptula ya shule nashindia, shati la dadangu la Suzi mimi nalivaa mchana na kula nalo misele, japokuwa siendi mbali kwa sababu naogopa nikienda mbali naweza nikakamatwa nikarudishwa kwa mjomba. Si unajua maisha ya kijijini jinsi yalivyo. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi nizoee maisha pale kwa baba. Baba akienda naye kwenye mishe zake anarudi na kisuruali. Nilikuwa na fly kwenda, lakini nikaa nimejiingiza sasa kwenye matatizo makubwa kuliko nilikokuwepo kwa mjomba. Changamoto niliyokutana nayo kwa baba, baba alikuwa ni mtu wa kukata mkaa kwa kipindi kile, kukata mkaa, kuchimba mawe. Kwa hiyo changamoto kubwa iliyokuwa inanisibu pale, mama yangu alikuwa naye anabeba mkaa anaupeleka mjini akauuze. Kwa hiyo ikapitia changamoto ambayo mimi kutoka sasa asubuhi kubeba mkaa kuupeleka mjini na kurudi kujiandaa pale nyumbani kwenda shule.
Kwa mara ya kwanza mamangu mdogo alikuwa hawezi kunionyesha zile action za kusema hapa sasa umeingia katika harakati za kuteseka. Ilikuwa kidogo ngumu kunionyesha, anasubiri kwanza nizoee. Kwa anaweza kaniamsha ile usiku saa 10 nikamsaidia kumtwisha mzigo akaenda. Kumbe pale ananijenga katika mazingira ya kusema na wewe sasa kuna muda utakuwa unaamka muda huu kwenda kunipelekea mkaa mjini. Sasa ananijenga kuniamsha usiku ili nizoee. Ikaenda mwezi wa kwanza ule nimemaliza kwa mzee fresh na shule fresh. Sasa ndo nikaanza sasa kukitumikia kipasavyo sasa maisha ya kwa mamangu mdogo. Kuamka usiku kupeleka mkaa mjini, sehemu moja inaitwa Mkwawa. Kutoka Mkwawa, kutoka nyumbani mpaka Mkwawa kuna kipande. Unabeba na baskeli. Sasa kuna changamoto, baskeli mali asili wanazitaka. Wakikuta nazo mbeba nazo mkaa. Baba sasa vijijini wamezikata mitalo. Kwa hiyo utavoendesha baskeli ile na mkaa wako, ukiona tatu inabidi wewe uchepuke ujifiche mali asili, kwa sababu watabeba baskeli, watabeba na mkaa, kwa hiyo unakosa vyote. Kwa hiyo inabidi sasa hapo ufichame. Nikaenda sasa nikawa nishazoea mazingira yale ya kubeba mkaa asubuhi, kupeleka mjini na kurudi kujiandaa kwenda shule. Sasa pale ndo nikaanza changamoto ambazo nilizopitia ambazo zikanifanya mimi mpaka kuja mjini, kukimbia kufika mjini. Changamoto ndo zilianzia pale. Changamoto ya kwanza, mamangu akanambia sasa hapa umekuja mpo wawili, mimi na dadangu. Dadangu kazi yake asubuhi kuchota maji, kujaza nyumbani, mimi kazi yangu kupeleka mkaa mjini, mimi si mtoto wa kiume. Tunapangiwa ratiba sasa mchana kuna chakula cha mchana tunapangiwa ratiba. Meshaki ukirudi kutoka shule ufate mkaa kijiji cha pili kinaitwa Kidete. Nenda kufuata mkaa na urudisha nyumbani. Dadangu kupika na kuchota maji. Sasa mimi nikienda kubeba mkaa sinapiga mahesabu niende afu niwahi kurudi. Kwa kumbe ninapowahi kurudi ndo nakuja kuongeza kazi zingine sasa katika upande wangu sasa. Mimi nikasema mimi naenda kubeba mkaa mapema narudi. Nikiwahi kurudi naambiwa bwana dada yako maji hajamaliza kuchota. Kwa hiyo inabidi hapa wewe uanze kuchota maji. Dada yako aanze kuandaa mazingira ya mboga. Sasa nikikaa navyoenda kisimani na nafikiria mara 10 ningekuwa nimebaki kwa mjomba. Kwa mjomba nishaharibu, narudije? Kwa mjomba siwezi kurudi, nishaharibu, nimeharibu, nimeharibu, nimeharibu haribu sana. Kwa siwezi kurudi, ngoja nikaze tu kwa mzee. Nimeenda darasa la 5. Fika darasa la 6 nishazoea sasa. Mama akawa anachukua sometime tenda zile za kupalilia mahindi. Pale ndio ilipoanza kuwa changamoto sasa katika upande wangu na shule. Mimi na shule. Na itakiwa niende mjini nipeleke mkaa, nikirudi mamangu amechukua tenda za kupalilia shambani mahindi. Kwa kabla ya kupeleka ile asubuhi kupeleka mkaa, mimi napeleka kwanza shambani. Naambia umeona Meshaki hapa inabidi upalilie hapa mpaka pale. Ukimaliza hapa ndio unaweza kwenda kujiandaa kwenda shule. Kwa naamka saa 10 nafunga mkaa, mamangu anajitwisha mimi kule baskeli mpaka mjini sehemu moja inaitwa Ilala. Nikifika Ilala mkaa na uacha hapo sehemu tunapouacha. Kwa juhudi zangu kusukuma baskeli kwa nguvu ili kufika nyumbani nikapalilie niende shule. Sasa unakuta kupalilia kwa usiku ngumu, inabidi kidogo pambazuke kwa sababu usiku unakata mahindi mengi. Ukikata mahindi ukirudi ni kipigo, kwani umeharibu mahindi ya watu. Na yeye kulipwa hawezi kulipwa kwa sababu mahindi mengi si yamekatika. Kwa hiyo unasubiri kuna pambazuka. Ndio unaenda sasa kupalilia mahindi. Unapalilia mahindi. Sasa hapo unakuta saa 2 inakufikia huko nyumbani hujaenda shule bado. Ndio unaenda kujiandaa uende shule. Changamoto unafika shule unakuta mwalimu yuko darasani. Wewe hujaingia, unawaza unaingiaje darasani? Kwa hiyo hapo sasa unatafuta tekniki ya kwenda chooni mpaka ifike saa 4 ndio unaanza nayo kwenda kujiunga darasani. Ukifika darasani mwalimu anajua kabisa Meshaki ukuwepo. Umechelewa kufika. Naambia kweli changamoto yangu kuchelewa kufika, mimi nina moja nyumbani pale mamangu ana Ananipa kazi moja, mbili, tatu. Kwa hiyo siwezi kuondoka bila kuzifanya.
Mm.
Sasa ikabidi mamangu aitwe shule.
Mm.
Mamangu mdogo ameitwa shule siku ya kwanza anaitwa shule.
Mm.
Mama mdogo anakataa.
Mm.
Sasa mimi pale naonekana mimi muongo.
Mm.
Naonekana mimi shule siipendi sasa hapo.
Mhm.
Ile nikaenda darasa la 6 kuingia darasa la 7, sasa nikaona adhabu zinakuwa nyingi kwa mamangu.
Mm.
Inabidi sasa nianze kufanya timbwili pale nyumbani, niondoke.
Mm.
Niende zangu kwa bibi yangu sasa, mzaa babangu, kwa sababu naye alikuwa namjua vizuri, niondoke sasa.
Mm.
Darasa la 6 mimi sijalimaliza kukaa pale kwa mama yangu.
Mm.
Changamoto zikawa zinapelekea baba naye akirudi kwenye kazi zake anaambiwa, bwana mwanao jeuri, hataki kufanya kazi, hataki hivi. Sasa mzee naye hataki kuharibu ndoa yake, analinda ndoa. Kwa hiyo kinachofuata hapo mimi ni kuchezea kichapo.
Mhm.
Nikaona hichi kichapo sasa nyumbani kinazidi.
Mm.
Kwa kama kuzidi inabidi sasa hapa mimi nifanye timbwili niondoke. Bila kufanya timbwili sitaondoka.
Mm.
Timbwili nalifanyaje? Nyumbani wana tabia kubandika kande.
Mm.
Kama ushawahi kuzisikia kande.
Nazifahamu.
Zinabandikwa zile kande nyumbani.
Mm.
Sasa siku hiyo nimerudi nikaona hapa timbwili la kwanza mimi ili kufanya kuondoka hapa nyumbani inabidi hizi kande zikaribie kuiva.
Mm.
Wakishakatia vitunguu mimi nizichukue nizimwage.
Mm.
Hii ndio litakuwa timbwili kubwa sasa la kuondoka hapa kwa mama, kuondoka sasa niende zangu.
Mm.
Sasa pale kweli nikarudi nyumbani nikakuta zile kande zimekatiwa kitunguu, kuzifunua hivi zimekatiwa kitunguu. Nikasema hapa sasa ndo penyewe hapa. Kwa sababu kande kukatiwa kitunguu zinavyokaribia kuiva.
Mm.
Pale mimi nikazibeba, nikachukua majani nikashika huku na huku ili nisiungue, nikafika nikazimwaga.
Mm.
Nikarudisha sufuria nikalibandika maji, nikabeba nguo zangu kwa bibi. Bibi akanifukuza.
Mm.
Akanambia baba bwana huwezi. Mimi hajajua, lakini anajua mziki ule wa mama yangu mdogo, anaujua vizuri.
Alijua ulichofanya? Mm. Mm.
Kwa hawezi kunipokea tu rahisi, na anajua mimi nilikotoka, hawezi kuniruhusu hivi hivi niondoke, kwa sababu ndo ninawabeba kwa kazi nyingi kuzifanya, kwa sababu ndo mtoto wa kiume.
Mhm.
Kubeba mkaa,
Mm.
kupeleka mjini, kupalilia. Na sasa pale bibi alivyonikataa ikabidi nikimbie. Nikaenda kijiji kimoja kinaitwa Zizi la Ng'ombe. Kufika Zizi la Ng'ombe mimi ni mgeni.
Mm.
Sehemu ya kulala sina na sijui nitalala wapi, lakini kutokana na mazingira nilivyokuwa naishi kwa mamangu nikasema mimi popote nitalala, hata ikiwa nje nitalala.
Mm.
Ikapelekea sasa nitafute chaka kwanza. Ile jioni nilipofika nitafute chaka kwanza la kulala. Nikishalipata chaka nianze sasa kutafuta harakati za kufanya kazi.
Mm.
Kweli nikawa nimepata chaka la kulala. Kuna sehemu palikuwa pana banda la mpira. Pembeni ile banda la mpira palikuwa pana tela la trekta.
Mm.
Lilikuwa limefunikwa hivi miguu juu.
Mm.
Matairi juu lenyewe lime. Kwa hiyo kuna sehemu unaweza ukajipitisha hivi kwa ndani kule unalala fresh.
Kama kachumba.
Sasa ile ndio ikawa chaka langu la kulala. Sasa naanza kutafuta chaka sasa la kupata kazi.
Mm.
Kazi naipataje? Nifanyaje ili nipate kazi?
Mm.
Nikaanza kuforce sasa, kuna na vijana wa pale wananiambia, bwanangu sisi tunafanya kazi hapa, tunapakia mchanga kwenye gari, tunaenda kusaidia kwenye tofali. Nikaona sasa kitu cha msingi hapa ula nione naenda kwenye tofali kule chini bondeni, naenda kule nachimba udongo, napewa labda 500 au buku.
Mm. Mm.
Napewa udongo na umwagia maji, afu wenyewe asubuhi kazi yao wanafyatua tofali.
Mm.
Nikakaa kule kama wiki hivi. Nyumbani wao wananitafuta, hawajui niko wapi kwa sababu sina simu, sina chochote na sina mpango kama nitajua kuna ndio sijuagi kama nitajua kumiliki simu kwa mazingira yale.
Mm. Mm.
Fursa nyingine nilikuja kuipitia katika akili ya haraka haraka, jamaa akanishauri pale, bwana hapa sisi tunaendaga sokoni Iringa mjini, tunabeba mizigo. Ukibeba mzigo unapewa jelo, unapewa buku, unaendelea kuishi. Nikaona kumbe kwenda kuchimba udongo na kule mbona kule ndo kazi rahisi. Ngoja niende zangu chaka sokoni sasa. Ndo siku ya kwanza nafika soko la Iringa mjini, nilikuwa sijui kufika. Ndo nafika sokoni. Jamaa ananiambia hapa pa kulala sasa, hapo umeona hapa sehemu wanapomwaga takataka hapa.
Hapa pembeni ndio tutakuwa tunatandika maboksi tunalala, si ndio maisha yetu. Nikaona mimi kwa vile maisha nilokuwa naishi kule, bora nijianzie sasa kujitafutia hivi. Hapo ujue tayari nina wiki na shule siendi. Siku ya kwanza nimebeba fresh nikapata kama 2500 hivi. Siku ya pili nikabeba. Sasa siku ya pili kubeba bwana, nafika stendi tunaposhusha nikakutana na babangu mkubwa. Huyo babangu mkubwa anajua nyumbani wananitafuta, washenda na polisi. Yeye ndo ananiona ananiita Meshaki. Mimi nashtuka, nani ananijua huku? Kumwangalia babangu mkubwa, natamani kumkimbia, lakini hela sijalipwa, inabidi nisubiri nilipwe hela na ule mtu ambao nimembebea mzigo. Siwezi kuiacha hela, lazima niichukue kabisa hela. Na yeye ndo ananisogelea sasa. Nikasema ndo nimekamatwa au vipi? Babangu mkubwa akaniambia, bwana Meshaki, unatafutwa, shuleni uendi, una wiki, babako washaenda polisi, wajomba zako wameungana, wanataka kumkamata babako wamfunge kwa sababu wanajua wewe ndio ulikuwa unakaa kwa babako. Kutoka kwa mjomba, kwa wajomba zako umeenda kwa babako. Sasa kwa babako haupo, una wiki uonekani na hujulikani uko wapi. Kocha msingi hapa Meshaki, mimi nikubebe kwenye basikeli turudi. Nikasema naenda sasa kuna yale mateso kule kwa mama yangu. Nikamwambia baba mkubwa, kwa leo mimi sitaweza kurudi, lakini nitarudi siku nyingine. Mimi kwa akili yangu ya haraka haraka nikajua babangu mkubwa hawezi kwenda kutoa taarifa kule kijijini, bwana Meshaki nimemuona Iringa mjini. Nikajua itakuwa kimya kimya. Kumbe babangu mkubwa akaenda kutoa taarifa kule. Kutoa taarifa mimi nimebeba mzigo wa kwanza, nikamwona mtu. Siku ya pili yake sasa nakuja namuona mtu, mbona kama ule mzee. Lakini kumtambua kwa haraka inakuwa ngumu kwa sababu kala makoti afu kavaa mabosholi yale, ile bosholi limeshuka mpaka hapa. Lakini kwa mitembeo nikajua yule baba yangu kabisa yule. Sasa hapa nipate njia za kumkimbia. Nikafanikiwa kusave kukimbia. Kumbe nako kimbilia ni kituo cha polisi bwana. Nikashtuka. Huku mbona kama polisi, naona sare za polisi na nikawa sio kweli huku. Nikateremka na njia moja inaitwa Miomboni, nikateremka ile nikaona huku sasa ndazidi kupotea kwa sababu sijawahi kufika na sipajui. Huku ndapotea zaidi mimi, ngoja nianze kurudi sasa nyumbani. Kurudi nyumbani nifikie kwa bibi. Nikatembea mpaka kijiji kimoja kinaitwa Ikonongo. Kufika Ikonongo hapo nikakutana na mtoto wa babangu mkubwa, naye anatoka zake kuna meshe zake kuna baskeli. Akaniona kama naye anashangaa, we upo? Kutafutwa kote huko kumbe upo mzima kabisa. Nikasema sio kweli huku huyu akinibeba itakuwa changamoto. Nikamwambia nani kaka, mimi bwana mbona mimi nishaonana na mzee yupo huko anakuja, kwa hiyo tangulia, mimi nakuja zangu mdogo mdogo. Akanambia sio kweli, siwezi kukuacha. Nikaona saba kinaanza sasa mzozo kingine hapa. Nikabidi sasa mimi nipasue, nimkimbie, hawezi kupaki baskeli, anikimbize baskeli si wataiba. Kwa tekniki hiyo ndio inanipa sasa mimi njia tena ya kukimbia. Pale bwana nikaanzisha safari ya kukimbia, nikajua kabisa huku nikimbiza hawezi, kwa sababu hawezi kuacha baskeli. Baskeli kipindi hicho baskeli dili wanaiba. Yaani ukikutwa baskeli mali. Mimi bwana nikaanza kukimbia. Ndi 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 nimekimbia. Nikafika sehemu moja panaitwa kuna shamba inaitwa Kushamba. Ni poli, Mchina ndo analimiliki pale. Nikafika huko shambani nikateremka, nikaona mbona kama kuna mabanda mengi. Nikawa nachunguza kuna ile mabanda kuna nini, nikakuta Mchina kafuga sungula, anabata na nini, nikasema sasa hili ndio dili sasa hili la kuja kuiba sungula kwenda kuuza nipate sasa hela. Kumbe mlinzi wa anaulinda pale naye ananiona. Yaani zile plani za kuchunguza hapa nikija nipitie wapi ili niibe sungula. Mlinzi kumbe technique anatafuta technique za kunikamata. Vile nimeinama sehemu nitafute sehemu ya kunjua ule wavu hivi. Jamaa akanishika mgongoni nikasema, vipi tena mjomba? Akaniambia baba, hapo upo kwenye mikono salama kabisa. Hapa unafanya nini? Ikabidi sasa nimwambie ukweli, bwana mimi nyumbani mazingira yetu magumu. Kwa hiyo hapa natafuta mazingira ya kupata sasa sungula mmoja nikamuuze nipate hela. Umeona? Akanambia sasa dogo, huku utapelekwa polisi. Cha kukusaidia, shika shilingi 500. Wewe nenda na mambo yako.
Kumbuka ile hela ninayopata kule mjini sio kusema nilikuwa naitunza, siitunzi, ni mwendo wa kununua misosi tu nakula. Unanunua nazi zile unatafuna. Ikifika jioni mnabishana wenzio, mimi naweza kutafuna hii nazi nzima. Tunabishana, tunatafuna tu. Kumbe ile hela inabidi niitunze. Hakuna mtu aliyotunza hiyo hela hata mmoja. Sasa mimi wenzangu leo nishawakimbia na mimi sasa ndo natafuta chaka la kurudi nyumbani. Siku ya kwanza jamaa pale baada ya kunipa ile jelo nikasema ngoja niende zangu tu nyumbani. Nikapita poli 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 poli. Kabla sijafika nyumbani pembeni kwa kuna shamba la karanga. Ndo zinaanza kukua kuwa zile karanga. Nikasema sasa hapa kabla sijafika nyumbani inabidi nishibe kabisa nifike nyumbani. Mimi nakanyaga zile karanga na kunguta na pasua na kula. Nikajaza mifukoni. Nikavuka ule mto, nikivuka mto ndo nafika kwa bibi. Kwa bibi hayupo. Na kwa bibi siwezi kuingia hivi hivi kwa sababu pana mbwa na pana fence ya mianzi ile. Kwa hiyo siwezi kuingia bila mwenyeji. Mbwa lazima wataning'ata. Bibi pembeni ya nyumba alikuwa amefyeka majani ya nyasi yale ameyaweka. Nikasema hapa kujificha ili watu wasinione haraka, niingie kwenye yale majani nijifiche ya nyasi. Bwana kuna panya wengi, huwezi kukaa. Kwa hiyo sijakaa.
Hakimbii mtu.
Yaani panya wanakimbia, lakini sasa wewe ukikaa pale katikati ya majani si wanakuwa hawajui kama umekaa pale, wanakuja unakuta mara kapita huko, unashtuka unamuona mwingine huyu mwingine huyu, unasema hapa bwana siwezi, hata nyoka atakuwa anakuja hapa. Nikasikia mlango ule wa mianzi umefunguliwa. Kwa sababu sio kufunguliwa, unanyenyuliwa tu, unanyenyuliwa unaweka upande, mtu anaingia. Kusikia hivi kuchungulia, nikamwona bibi karudi. Nikamtarget. Bibi kafungua mlango, mbwa ametoka, mimi nikaingia.
Bibi hajakuona.
Nikamwambia bibi, bibi hajaniona. Mimi nikaenda mpaka ndani kwa bibi. Bibi chumbani pale kwa bibi nilikuwa nishe kuingiaga. Nikajua kabisa bibi chakula akipika huwa anaweka juu, kuna sehemu kuna kidude kimefumwa hivi ndio chakula kinawekwa pale juu. Sasa inabidi nile kwanza chakula ili bibi ajue kabisa nipo ndani na nishashiba. Umeona? Bwana, kumbe bibi pale juu chakula pale ni ngumu, umepikwa mlenda. Mlenda huwezi kula bila ugali. Nikaweka stori zangu nikapanda pale juu kuchungulia hivi, mlenda peke yake.
Peke yake.
Kumbe ile juu ameweka ile sufuria nyingine kwa sababu igandamize pale hata panya wasiweze kufungua kunini kuingia. Nikawa nishaishiwa pozi pale, nikabidi nitulie tu. Bibi anaingia na nikuta nimekaa pale mlangoni. Bibi ananiambia wewe wanakutafuta. Nikamwambia mimi ndo nimerudi. Hapo mjomba siyajui maji.
Kuoga au kunywa?
Yaani siyajui maji kwenye kuoga mjomba, ukiona nguo yangu mwenyewe unakimbia. Bibi akanambia bwana kuna shati la mdogo wako hapa livae. Nikalivaa. Bibi kumbe kutoka ameenda naye klabuni aenda kuzungumza. Mtoto wa Dickson bwana nimemuona yuko nyumbani kule. Story mzee zimemfikia. Kwa mzee lengo lake anataka nikamate ili wakina mjomba wajue kabisa Meshaki yupo mikononi kwa baba yake. Na mzee hawezi kuja tu ghafla tu kwa bibi kwa sababu anajua lazima nikimuona nitakimbia. Kwa mzee alikuja akawa anachungulia kwenye fence. Mimi sijui muda huo nimekaa na mimi napiga mahesabu yangu hapa, nikikamatwa mikononi mwa mzee je itakuwaje? Kumbe mzee naye anapiga mahesabu, akinikamata hawezi kunipiga, hawezi kunifanya chochote. Sema tu anataka akae na mimi azungumze, ajue mimi ni kipi ambacho nakichagua. Nataka kukaa kwa mama, kwa mamangu mdogo au sitaki, au nataka kukaa wapi? Nichague mimi. Na je shule naendelea au vipi? Hapo ujue nina wiki kama 3 hivi sijaenda shule na karibia mwezi kukata. Sijatia mguu shule.
Darasa la saba.
Darasa la 7. Nakumbuka ilikuwa kama bado kama wiki 2 hivi tufanye mtihani wa mwisho ule wa shule. Mzee bwana kanitia mikononi, kaingia ndani na kuja kushtuka, mzee huyo hapa. Siwezi kukimbia. Nikikimbilia chumbani kwa bibi, najua tu atasubiri bibi atakuja atakuja kunifuata, kunitoa. Kwa hiyo ikabidi tu nitulie. Akanambia mwanangu, una shida gani? Ulikuwa unaishi wapi? Nikamwambia mimi nipo babangu. Nipo tu, changamoto iliyokuwa imetokea nyumbani, kwa sababu nilikuwa najua wewe ungerudi usingenielewa, kwa sababu tayari mimi Ilikuwa kama ugomvi kugombanisha wewe na mkeo, kwa hiyo sitaweza kufanya chochote. Kwa hiyo ndio maana ikapelekea hatua mimi nikimbie. Na nilikimbia kukimbilia kwa bibi, bibi akanikataa akasema hawezi kunipokea kutokana na mazingira ya mama jinsi alivyokuwa mkorofi. Akanambia tuende. Nikasema hapa sasa naenda wapi? Si unajua lazima ujue unaenda wapi. Nikamuuliza mzee, naenda wapi? Unanipeleka kina mjomba, unanipeleka nyumbani kwako au wapi? Akanambia we tuende pale nyumbani, mama yako yupo, wajomba zako wapo, sijui na nani. Nikajua hiki mzee huyu ataenda kunipiga. Kumbe imani ya kunipiga mzee hana kabisa. Apige mahesabu ya kunipiga. Nikakubali, mzee kanibeba kwenye baskeli. Anashuka mdogo mdogo na baskeli. Hasa akili inanijia niruke. Lakini akili nyingine naambia nikiruka ndio naweza nikazidi kumuongeza hasira, atanipiga zaidi. Nikakaza mpaka nyumbani kwa mamangu mdogo pale. Na hapo kulikuwa na fence hivyo hivyo, ile fence ya mianzi kama unaipata, ya mianzi inazungushiwa afu kabla kufika tu pale. Nikasema mzee mimi siingii ndani, mimi nakimbia. Yaani akili yangu inanituma mimi nakimbia. Mzee naye kumbe akiwa akili hizo tayari anazo. Kwa anaposhuka kwenye basikeli kwa kashuka ashanishika mkono hivi. Kwa target na mzee kipindi hicho anafanya mazoezi, anasukuma mawe, anakata miti ya kuchoma mkaa, kwa mbavu zipo. Mgovano kweli mjomba. Da. Kuingia ndani akanambia kisa cha kwanza wewe kukimbia nini? Nikamwambia mimi nilikimbia kwa sababu cha kwanza nilimwaga chakula. Najua nimefanya kosa kukimwaga chakula, lakini kukimwaga chakula nilimwaga kwa sababu ndo nipate kiki ya kukimbia kuondoka hapa nyumbani, kwa sababu siwezi kuondoka bila kufanya tukio. Nikiondoka bila kufanya tukio itakuwa ngumu. Hamtanikubalia kuondoka. Na ndio maana niliamua kufanya vile. Kwa hiyo sasa mwanangu, mimi nimekuchukua hapa, chagua moja. Unaendelea kukaa hapa nyumbani, unaenda kwa mjomba wako, unaenda kwa bibi yako au wapi? Nikamwambia bora niende kwa bibi. Kumbe natafuta urahisi wa kwa bibi kwa sababu najua bibi hata kuwa na maswali na nini. Ile bwana ikapita na mamangu mdogo akaniambia na mimi huwa sikutaki. Nikasema afadhali, nikapumua, nikaona hapa sasa nimepata na mimi chance ya kuishi ninavyotaka mimi sasa. Nilipoambiwa kachukue nguo, roho yangu inafurahi sana, nikabeba nguo. Mzee akanibeba tangu ile basikeli kwa bibi. Kufika kwa bibi niko na mzee, mzee akanikabidhi kwa bibi fresh. Lakini kabla kunikabidhi kwa bibi, ikabidi bibi akaniambia umewaambia wajomba zake? Akaniambia wajomba zake watapata taarifa kuwa Meshaki karudi kwa sababu ataonekana tu. Na kweli mjomba, nimekaa siku ya kwanza, siku ya pili mjomba akaja kwa bibi. Akaja kuniuliza, bwana Meshaki ilikuwaje ukimbia? Nikamwambia bwana mjomba, ilikuwa moja, mimi nilikimbia pale kwa sababu nilifanya tukio la kumwaga kande. Ndio maana niliondoka kutokana na mazingira nilivyokuwa nateswa na mama yangu. Na ndio hivyo Ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa na sehemu moja ilikuwa inaitwa Zizi la Ng'ombe na ilikuwepo. Kutoka pale Zizi la Ng'ombe nikakimbilia Iringa mjini. Kutoka Iringa mjini ndio hivyo nilionana na babangu mkubwa. Babangu mkubwa ndio chanzo cha mimi kurudi nyumbani. Ndio nikamwambia ndio hivyo sawa. Mama yako? Nikamwambia mama sijaonana naye. Na kweli kumbe mama naye tena hapo ashafutika, hayupo. Mamangu tena hapo kapotea tena.
Kaenda wapi?
Karudi Mbeya alikokuwa anakaa. Kwa mimi tena pale nikapotezana na mama. Kuanzia darasa la 7. Nikapotezana na mama. Kwa mimi naenda shule. Shule kwenyewe sio kusema naenda, naenda kwa kuzuga. Kwa sababu hapo tayari direction ya shule ishapotea katika kichwa changu. Ishapotea. Nimeenda mara ya mwisho siku ya mtihani. Ndio nikafika shule. Nikaa najua tu mimi siti yangu ya kukaa siti fulani. Basi, yani nakuwepo kwa maelekezo tu pale, nimekaa bora nifanye mitihani, lakini sijui, najua kabisa hii mitihani nafanya siwezi kutoboa, lazima nifeli. Yani katika akili yangu ninayo. Kwa mazingira kukaa kwa bibi pale, nikaa nakaa kwa bibi sometime mazingira kwa bibi, unajua bibi wanavolea. Bibi hakuulizi chochote, afanyi chochote. Kwa sasa pale kwa bibi nikaa na uhuru. Nenda zangu ikifika jioni nitakusana na wenzangu na zetu kukokola mahindi zile ngokole zile. Tunaenda kuokota mahindi polini, tunarudi tunayapiga, tunabeba, tunaenda nayo mashineni kwenda kuyauza kwa kilo. Sasa pale kwa bibi mimi nilikuwa sijatailiwa darasa la 7.
Sijatahiriwa, lakini nasikia watu wanatangaza tangaza au sijui tohara sijui nini na nini. Nikasema hii si ndio fursa hii, kwa sababu kuna tukienda kuoga mtoni wenzangu naona wanaoga, naona mbona kama wenzangu wamekatwa hivi, na wauliza sisi tumetahiriwa, afu mimi najiona mimi niko tofauti, nikaona sio kweli. Na mimi kitu lazima nikifanye. Kwanza kabla ya kwenda tulikuwa tuna mashindano na vijana wenzangu akiwepo Beni na Jeshi, Lukman Beni, ya kununua baskeli. Kwa hiyo tukawa sasa tunaiba mahindi kwa juhudi ili tununue baskeli. Tumeiba iba mahindi. Tukawa tuna hela baskeli inauzwa 60,000. Kwa sababu mara kwanza tulikuwa tuna kodi baskeli kwa siku au kwa masaa tuna kodi. Lakini tunataka na sisi tununue za kwetu. Kuna baadhi wakawa washazinunua. Na mimi nikawa nafanya harakati sana na mimi ninunue baskeli kwa hela yangu. Na ipataje? Kazi kubwa ni kuchimba mawe, mahindi. Mawe, mahindi au miwa, kwenda kuiba miwa sama bustanini kwa watu usiku. Mjomba, sio mchezo kwenda kwenye bustani ambao hujui mtu kazindika vipi kafanya kwenda kuiba miwa. Lakini mimi nilikuwa naingia naiba miwa, naenda ikifika sehemu naenda kuificha, jioni naenda kuipeleka kijiji cha pili uwanjani wanakocheza mpira. Najua wanavyocheza mpira, wacheza mpira lazima tu wanapotoka wanapotanyika lazima wananunua miwa, na kweli hiyo kiki yangu ikawa inatiki mpaka nikapata hela, nikanunua baskeli, nikaenda kwenda kujiandikisha tohara. Kubwa nilikuwa nina ndugu naanza kuwajua sasa, babangu mkubwa nasikia yuko Mbeya, yuko Mbeya. Huko Mbeya ndo wapi? Inabidi nifike sasa. Najichanga nitafute nauli. Nauli kutoka Iringa mpaka Mbeya ilikuwa shilingi 12,000. Nikafosi nikaipata. Nikapata namba ya simu ya baba mkubwa, nikazima simu, nikampigia baba mkubwa akaniambia, njoo afu huku bwana maisha huku mbona simple, huku bwabwa kila siku na nini. Kumbe nani ananiingiza kwenye target. Niende kule na nikateseke tena. Sema sikutojua. Kweli nikapata nauli, nikapanda gari Mbeya. Sasa sikujua, baada ya kushuka Igawa mimi nikapitiliza kwenda Mbeya mjini. Kufika Mbeya mjini naulizia, ananiambia huko sehemu unakoenda bwana ni mbali. Inabidi tena upande gari ulilopanda jana urudi wa kushusha sehemu inaitwa Igawa. Sina mia mjomba. Kwenye begi nina kobasi zile. Nikasema nauza zile kobasi ambazo nibeba za kushindia, zilikuwa bado mpya. Sijazitembelea. Nikatafuta mtu usiku nikamuuzia kobasi 3,000. Jamaa kwenda kuongea nao kwenye basi wakaniambia sisi tutakupa msaada wa kurudi mpaka pale. Kwa hiyo 3,000 wewe kula, nikala kwa usiku ule. Asubuhi saa 12 wamenibeba akanishusha pale Igawa. Sasa mimi mahesabu yangu na akili, si unajua akili ya nikahisi hapo ninapoenda ni karibu, kumbe ni siku ya, yani nikasema mimi natembea kwa miguu kwa sababu sishazoea kutembea. Kumbe kipande cha kutoka hapo mpaka nifike ni siku nzima unatembea.
Kutoka barabarani.
Kutoka barabarani mpaka kufika hiyo sehemu ambayo ninapoenda. Na ninapoenda sipajui. Kwa mimi mtu ninaojua ni anaitwa Mzee Mgovano, anaitwa Ambrose Mgovano, ndo ninajua ninapoenda. Nilitembea kweli mpaka almost ya saa 12 jioni nikafika hiyo sehemu kwa maelekezo niliokuwa nimepewa. Baada ya kufika pale nikauliza uliza. Unajua kwa akili ya kijijini mtu unajua tu kabisa nikiuliza sehemu fulani mtu kumjua ni rahisi, tofauti na hapa mjini. Wakaniambia huyu mzee tunamsikia sikia anakaa kama mazingira ya Utiego kule. Twende labda. Kwenda ndio mwenyewe. Kufika pale yakaanza maisha kwa babangu mkubwa. Kwa babangu mkubwa akaniambia, bwana mimi mwenyewe hapa mjini natafuta hapa Ubaruku, ni mkulima. Kwa mwanangu hapa tutakuwa mimi na shambani, shambani na hapa, na ukirudi kuna toroli ile utakuwa unachota maji unauza. Nikaona haya si ndo maisha sasa. Kumbe sijajua kilimo cha mpunga kilivyokuwa kina ugumu. Baadaye nikaja nikajua ugumu wa kilimo cha mpunga, na mapito niliokuwa nimepitia kwa baba mkubwa ni alikuwa mateso vile vile, kwa sababu wote ni hali ya chini. Kwa hiyo ikapelekea tena nitoroke kutoka Mbeya nirudi zangu nyumbani Iringa, kuna aso ambao nalijua mimi. Kufika Iringa kutoroka kule nikarudi kule, na wananitafuta, huyu yuko wapi? Anapigiwa, mbona huyu karudi, tunamuona yupo kwenye gari yuko anapakia mawe. Tena
Muda wa shule bado hujamaliza au tayari muda wa shule umeisha, mitihani hujafanya?
shule hapo yani mitihani nimeshafanya hapo shule nishamaliza darasa la 7, lakini mimi 100% najipigia mahesabu nitafeli kwa sababu sijaenda shule kuanzia darasa la, yani kuanzia la 7 ile kwa kuvuka kuanzia darasa la 7 kwenda hivi. Nakumbuka nimeenda wiki moja mpaka namaliza. Nilienda siku ya mitihani tu. Kwa baada ya kukimbia Mbeya Nikarudi Iringa. Kurudi Iringa na shangazi yangu ambayo alikuwa anafahamia na watu huku Dar na nini. Nikamwambia bwana kuna kazi Dar. Nikaona hii ndio fursa hii ya kwenda sasa mjini. Nikaangalia maisha kwa sababu nilikuwa naonaga watu wakitoka Dar wanakuja. Wanakuja maana suruali kipindi hicho zile za mtelezo zile akitembea zinalia swa swa. Kwa na sisi nilikuwa tunazitamani zile suruali, si unajua? Nikasema na mimi huko lazima niende. Mtu anakuja labda akavaa vizuri. Asubuhi anaamka aenda kanisani, unapenda unaona da. Mwenyewe natamani yale maisha. Kwa hiyo nilivyosikia Dar, nikawa nimehisi fursa ndio hii sasa ya kwenda Dar. Kila muda naenda kwa shangazi. Namuuliza shangazi, vipi ule mchongo? Anaambia tunauweka sawa ili tupate hela nauli ili uende. Sasa mchongo umekamilika kuja Dar. Kule Dar na huku nakofikia huku Dar washatumia namba za watu wakuja kutupokea na nini stendi. Nikasema hapa sasa mjomba, leo silali. Nikaoga jioni ile, nimechemsha maji nikaoga fresh, nguo zangu kwenye begi, nikabeba na blanketi. Kumbe sijui mazingira ya huku tofauti na kule Iringa. Nikabeba blanketi ile, nikaona asali blanketi hili kulikunja kwa kwenye begi alikai. Unajua kipindi kile sio mabegi ninaofikiria, alikuwa nabeba nguo kwenye vibegi vile vya Bob Marley vile, ndio nimewekea nguo mle. Kwa ile blanketi langu nilojifunika nikalitia kwenye kiroba cha unga. Shangazi ananiambia wewe unaenda mjini? Nikamwambia kutoka kuna baridi, mimi mazingira nilozoea, lazima niende na blanketi langu. Mimi mjomba, usiku nimeamshwa, silisahau begi langu na blanketi langu silisahau. Kwa hiyo nilipolala najua kabisa blanketi langu hili, begi langu la nguo hili. Sasa nguo basi sio kusema nguo, kusema mtu anaweza kavaa mtoko kama saizi hivi, naona mtu akitoka unaona nguo za simple tu ambazo kweli nimekaa kwenye basi mpaka stendi Ubungo, nakumbuka kipindi hicho. Lakini shangazi kashanipa hadithi, bwana ukishuka usishuke kwenye basi kwa sababu mimi sina simu. Mawasiliano yangu wao wanavyowasiliana mimi sijui. Kwa kule shangazi anapiga mahesabu, bwana ameshika panda gari ya Budi ya saa 4, anafika hapo saa fulani, na nimemwambia asishuke kwenye gari, na kweli mimi kwenye gari sijashuka. Nimefika Ubungo pale, mimi kwenye gari nimetulia tu hivi. Watu wote wameshuka, nimebaki peke yangu. Mtu anakuja kunipokea naye, bahati nzuri akawa amepanda kwenye gari, anakuja kunitafuta, anakuja ananiona, wewe ndio Meshaki? Yeye ndo mimi. Nikamuuliza wewe ndio unakuja kunichukua? Eh, sawa. Hali ya huku nikaona kama kuna joto. Nilivyoshuka tu kwenye gari nikaona kama kuna joto. Nikabebwa, nikashuka kwenye gari, nikamwambia bwana nina vitu vyangu. Silisahau blanketi langu lipo kwenye kiroba. Jamaa ananiambia sasa mwanangu unaniaibisha. Ili roba la nini umebeba? Nikamwambia huku kuna shuka. Siwezi kuliacha. Akanambia hamna, huku hatukifuniki haya madude. Nikamwambia hili sio dude, blanketi langu hili. Kama vipi nitarudi nalo, unaporudi Iringa nitarudi nalo. Sasa bwana, kutembea huku ukifunza kwa mambo mengi. Nikabebwa na jamaa na bajaji mpaka Msasani. Ndio akaanza sasa maisha yangu Msasani, kusafisha garden nini na nini. Nikaanza kuwasiliana na shangazi yangu, bwana vipi umekupenda? Nikamwambia huku nimekupenda, siwezi kurudi. Bosi wangu ni Mwarabu. Vyakula nilivyozoea kula Iringa huku tofauti. Asubuhi napewa labda chapati zile za kusukuma zile mbili na asali labda. Sana jamaa, mbona kama ananichanganyia mafaili, nimeshazoea kula hivi, vipi na kulaje? Nikafosi mpaka nikaa nalijua duka. Kwa hiyo nikitoka naenda dukani. Namuomba labda mtoto wake hela sometime ananipa, naenda dukani na kula zangu. Ananiomba nini, naambia labda nataka kufanya hivi na pale nyumbani kwa nishanunuliwa simu kutokana na mazingira, bwana anaweza kaja mgeni au nini, niwapigie hapo Msasani. Na kisimu changu kidogo ninacho. Kwa nikiwaambia vocha imeisha wananipa hela ya vocha. Mshahara mjomba kipindi hicho napiga mahesabu nalipwa 30,000. Hiyo 30,000 mimi napiga mahesabu 30,000 hela nyingi.
Mwaka gani?
Ile ilikuwa 2009. 2009 Kwa sababu nimekaa 2000 na ilikuwa 2010 na 2011. 2011 nalipo 30,000. Tena sipewi hiyo hela. Anatumia shangazi yangu. Shangazi ndo anampa bibi yangu Iringa. Nikiwasiliana na shangazi namwambia mwambie bibi yangu hela yangu akae nayo. Nimekaa pale nimefanya kazi kama miaka miwili hivi, 2013. 2013. Nikaambiwa bwana kuna babako mdogo yuko Tegeta kwa ndevu. Inabidi uende ukamsalimie usije ukakaa tu huko da usi. Nikasema sawa nitaenda lakini sipajui. Nikamwambia bosi wangu, bosi wangu ananiambia huko huwezi kwenda utapotea mbali. Sasa mimi naingiza kiki zile ambazo nilizokuwa nazifanya nyumbani zifanye pale ili niondoke. Nishafanya kazi miaka mitatu. Najua nina hela nyingi. Kwa hiyo nilichokifanya pale nikawa namwambia bosi, bwana mimi nataka kusafiri, nataka kusafiri, nataka kusafiri, nataka kusafiri. Bosi akaona udogo naye huyu ashachoka au vipi? Licha kabla aweza kumwambia hivyo bosi mwenyewe akawa ananipiga fix, ananidanganya. Tukienda baharini ananiambia una nyumba zile, si usiku ananipeleka, mimi sitoki. Napelekwa usiku, ni mtu wa nyumbani tu. Kwa hiyo nikitolewa usiku tunapita, umeona nyumba zile, naona kweli baharini taa zinawaka nyingi. Kumbe maboti ya nani meli zimepaki.